Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, hali ilikuwa ni hii. Eneo hili la maegesho kwa kawaida huwa limejaa magari, lakini hii leo baada ya amri ya serikali ya kufungwa kwa makanisa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, mambo ni tofauti. Hatua chache katika kanisa la All Saints Cathedral, taswira ni sawia na Holy Family Basilica. Hakuna shughuli zozote hapa. Mjini Nakuru hali haikuwa tofauti. Makanisa yalisalia kufungwa. Na kwa kuwa wanasema kuwa mlango mmoja ukifungwa mwingine hufunguliwa, makanisa mengi yaligeukia kupeperusha mahubiri kwa njia ya mitandao ya kijamii kama vile Facebook na YouTube.
Oh Lord, we may be struck down, but thank you that we are not destroyed. Our hope and our trust is in you. So Lord, even in these hard moments, we want to say thank you.
And beside coronavirus, we have other pressing issues in our lives that are pressing us. And we are wondering, where is God? What is happening? What is the solution for this pandemic and the issues that are surrounding us? I am here this morning to tell you there is hope in your darkest.
Mjini Kangundo katika kanisa la Redeemed Gospel Church, mchungaji alisalia kuhubiria ukumbi bila watu, huku mahubiri yakipeperushwa kwa mitandao.
Speaking to somebody that I'm not hearing and that I'm not seeing. It is so funny. Things have changed to this much. And the Bible says, yes, God changes things.
The church, kanisa, it is nothing to do with the building. It's only us who thought that the church is the building. The church is the people. That's why Jesus says, your body is the temple. You are a church where you are.
Katika kijiji cha Kipropita huko Kabarnet katika kaunti ya Baringo,
Hii ndio ni ghadhabu ya Mungu. Inatupasa tupate kutubu dhambi zetu.
Mchungaji Nehemia Kemunge wa kanisa la AIC aliamua kutumia kipasa sauti ili kufikia wanakijiji, na kwa kuwa nyumba yake iko juu ya vilima, ilikuwa rahisi kuhubiri kutoka nyumbani kwake.
Ukiwa Nakuru, ukiwa Nairobi, ukiwa mahali popote, tuombe Mungu apate kutuhurumia.
Huko Kakamega, Askofu Joseph Kinuthia aliamua kuhamasisha wajane na wasiojiweza kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
Kuna wamama hapa wamekuwa mama mboga mboga, wamepanda mboga kidogo, wanataka kwenda kuuza town, lakini sasa vile kumefungwa, hakuna cha kwenda kuuza, wameamua kukaa tu ndani ya nyumba, hawana chochote cha kukula. Serikali jaribu kuangalia hata kupitia kwa county.
Bila shaka virusi vya korona vimeathiri pakubwa jinsi shughuli za ibada hufanywa kote nchini. Kwa sasa milango ya makanisa itasalia kufungwa hadi pale kuenea kwa virusi vya korona kutakapodhibitiwa. Dan Kaburu, K24, Wikendi.